Mengi, lakini wana kapteni wote wana ubora, lakini kwa mashindano waliokuwa nayo mengi.
Haya bwana, Bakari amemaliza msimu vyema na anaanza msimu vizuri, ni pre-season Na wanaanza na mwali, pengine ni dalili njema kwa Young Africans kuelekea msimu ujao.
Kama kawaida yake.
Unaona shughuli ya kimataifa na hapa pia nyumbani Tanzania, na huyo ndiye mwali wa Toyota Cup kwa mwaka 2024. Young Africans rasmi wamebeba taji hili wakiwa ugenini bondeni Afrika Kusini. Ukaribu huu ulianza miaka mingi iliyopita, ilianza na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na Nelson Mandela. Leo hii ni kwenye kabumbu, Young Africans wakiwa bondeni wanabeba taji la Toyota Cup, ambapo miongoni mwa mechi dume kwelikweli tumeshuhudia na zikiwa bora sana.
Wanang'ang'aniana wale.
Sina shaka umefurahia na kupata burudani ya aina yake. Wakiwa kwenye ardhi ya ugenini, wananchi wameanza vyema msimu huu na wikendi ijayo watakuwa hapa Dar es Salaam tayari kwa siku ya wananchi.
Kila mtu anataka apige picha na hapo.
Wananchi basi shaka kuna namna wanatazama vitu kwa jicho la tatu.
Wanacheza na Red Arrows, eh? Nadhani hizi ni taarifa rumors, hawaja confirm, lakini kama itakuwa hivyo inamaanisha bingwa wa CECAFA.
Bingwa wa CECAFA.
Wao hawashiriki CECAFA. Kwa hiyo tutasubiri kuona huu mchezo utakuwa ni mzuri.
Ilikuwaje?
Na Simba wameconfirm wanacheza na APR, finalist wa CECAFA.
Yeah.
Inamaanisha huu ni mchezo mwingine wa kuona, kwa sababu Wanyarwanda walikuwepo wengi hapa jirani zetu, wakawa wanasema wakati wanashinda mpaka wanafika kule kwamba hizo timu zenu zimeogopa. Sasa ndio tukasema mmecheza na kina KMC hapa, wakina Coastal Union, wakina Singida, kina